Mimi nitaliweka wazi baada ya utambulishi kwamba ni jambo gani lililo mbele yetu, lakini naamini na nyie mnajua kuna tatizo gani lililo mbele yetu. Kwa pamoja Islam. Kwa mantiki hiyo, sisi tumefuatana na viongozi wa baraza la mashehe la wilaya, lakini pia vile vile wapo viongozi wa halmashauri ya wilaya. Wao wanachukuliwa kwa sababu wana haki ya kuja kuona baadhi ya mambo ili ikiwezekana, kwa sababu wanatoka maeneo tofauti tofauti, pindi linapotokea tatizo kama hili wanalitatuaje? Kwa hiyo tunapoenda tunakuwa wengi, lakini kuna wengine wanaweza kawa sio wajumbe wa baraza la mashehe, lakini wajumbe wa halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo hapa tumefuatana na wajumbe karibu wote, sitasimamisha mmoja kwa mmoja mmoja, lakini vyema mjue angalau wajumbe wa halmashauri, wajumbe wa baraza la mashehe. Hapa tulipo mwishoni kule yupo shekhe, ni shekhe wa kata ile ya Chanika, lakini ni mama wa msikiti ule wa pale msikiti wa wilaya, lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashehe, Sheikh Ali, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pembeni yake pale hapa yupo Sheikh Ali Rajabu Ali Sindi, yeye ni shekhe wa kata ile ya Mazingara, lakini vile vile ni mjumbe wa baraza la mashehe la wilaya. Karibu Sheikh Rajab.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Lakini pembeni yangu hapa yupo Sheikh Nur. Karibu Sheikh Nur, huyu ni mjumbe, ni shekhe wa kata ya Kiva, lakini vile vile ni mjumbe wa baraza la mashehe la wilaya. Karibu Sheikh Nur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa wengine waliobaki wote ni wajumbe wa halmashauri. Lakini pembeni yangu pale mnamuona yupo Sheikh Kombo, yule ndio shekhe wa kata ile ya Mkata. Sheikh Kombo, kwa niaba ya wenzako naomba usimame usalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya hili tusichukue muda mrefu sana kutambulisha waliobaki na wajumbe wa baraza, wajumbe wa halmashauri ya wilaya. Sasa kwa mujibu wa Sheikh na muongozo wake, Sheikh angependa aendelee na mambo mengine, lakini si vizuri bila kujua hawa niliokaa mbele yao, wao waliokaa kulia kwangu. Mimi kwanza ninaitwa Ali Saidi Madeke. Mimi ndiye mtendaji wa baraza hii, ndiye mtendaji mkuu wa ngazi hii ya wilaya, ndiye katibu wa wilaya. Lakini pembeni yangu yuko mwenyekiti, huyu ndio mwenyekiti wa wilaya. Najua kuna tofauti kwamba mwenyekiti wa halmashauri, sasa mwenyekiti wa halmashauri ni mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Handeni. Huyu atasimama kwa wakati wake, atasalimia. Lakini pembeni hapa kuna Shekhe Shaabani. Huyu Shekhe Shaabani huyu ndio shekhe wa wilaya ya Handeni. Nadhani atapata fursa, atakuja kujieleza, siwezi kuwasimamisha kwa namna nilivyowasimamisha wengine. Ila sasa kwa mwongozo wa shekhe ni lile ameniomba sisi tulikuwa tunaendelea na jambo letu, lakini tuwe tuna watu wa hekima waweze kutajwa majina yao. Sasa akaongoza kwamba lazima tupate tawasuli mkadiria ili tuanze jambo letu. Sasa kwa kuwa yeye tayari ameshalizungumza, naamini na mtu mwenyewe kashampanga kabisa wa kufanya jambo hili. Ni vema sasa aendelee, ili baada ya hapo sasa tusimame niwafahamishe ujio wetu unahusiana na nini, nini kimeharibika, wapi tupite. Hii ndio dhamira ya kikao hiki. Kwa hivyo, shekhe aliyepangwa kwa ajili ya tawasuli, naomba uanze ili angalau tuwataje watu watukufu, baadaye tuendelee na mambo mengine. Karibu Sheikh Hassan.
Mwenyekiti ya Fatiha.
Naam.